Mbunge wa Sirisia John Waluke bado anatafutwa ili arejeshwe gerezani kuendelea na kifungo chake cha miaka 67 au alipe faini ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Hii ni baada ya mahakama kuu kutupilia mbali rufaa ya mbunge huyo pamoja na mhukumiwa mwenza Grace Wakhungu kuhusiana na kesi ya sakata ya mahindi katika shirika la NCPB. Mwanahabari wetu Sam Gituku ana taarifa hiyo kwa kina.
Mbunge wa Sirisia John Waluke alikuwa akisakwa na maafisa wa polisi mchana kutwa ili kumrejesha gerezani baada ya Jaji Esther Maina kutupilia mbali rufaa yake aliyowasilisha dhidi ya uamuzi wa hakimu mkuu Elizabeth Juma yapata miaka 2 iliyopita. Mwanabiashara Grace Wakhungu ambaye alikuwa mahakamani wakati Jaji Maina akitoa uamuzi wake alielekezwa korokoroni akiandaliwa kurejeshwa gerezani. Juni mwaka wa 2020, Hakimu Elizabeth Juma aliwapata Waluke na Wakhungu na hatia ya ufisadi katika halmashauri ya kitaifa ya nafaka NCPB yapata shilingi milioni 313 zaidi ya miaka 10 iliyopita. Hakimu Juma aliwahukumu Waluke na Wakhungu faini maradufu ya wizi wa shilingi milioni 297, kumaanisha kila mmoja angelipa shilingi milioni 594 pamoja na faini ya shilingi nusu milioni kwa kosa hilo. Na kwa wizi wa shilingi milioni 13.3, wawili hao walitozwa faini ya shilingi milioni 26.7 kila mmoja pamoja na faini ya shilingi nusu milioni kwa kosa hilo. Pamoja na faini zingine, Waluke alikuwa ametozwa faini ya shilingi bilioni 1.04 au afungwe miaka 67 gerezani. Grace Wakhungu naye alikuwa ametozwa faini ya shilingi bilioni 1.02 au afungwe kwa miaka 69. Tayari wawili hao walikuwa wamehudumu kifungo cha zaidi ya miezi 3, sasa wakihitajika kuendelea walipoachia. Mahakama Kuu inatarajiwa kuwasilisha ilani ya uamuzi huo kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, ambaye iwapo Waluke hatakata rufaa katika mahakama ya rufaa, basi huenda kiti chake kikatangazwa kuwa wazi kwa msingi kuwa kifungo chake kinazidi miezi 6. Lakini Waluke huenda akasalia mamlakani licha ya kuwa gerezani iwapo atakata rufaa, japo hataweza kuhudhuria vikao vya bunge. Waluke anaweza tu kupata uhuru wake na kurejea bungeni iwapo mahakama ya rufaa itaamuru aachiliwe, akingojea rufaa yake iwapo ataiwasilisha, kusikilizwa na kuamuliwa. Miaka 2 iliyopita alipoachiliwa huru, Waluke alizungumzia kusikitika kwake kufuatia kifungo hicho cha kipekee.
Kufungwa 74 years ilinistua. Of course, it has been hard. It has been very difficult to prison. There's no freedom. Everything, food has changed. Yeah, life is hard. In prison, there are so many problems.
Nyota yake sasa inaonekana kufifia anapotarajiwa kujiwasilisha au kukamatwa na kurejeshwa gerezani. Sam Gituku, runinga ya Citizen.